Mtazamaji wa J19 popote pale ulipo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ni ile siku ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu kubwa. Leo ni dabi ya Kariakoo, watoto wa Msimbazi. J19 tuko Kidongo Arena jijini Dodoma, tukija kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga. Wanazungumziaje mchezo huu wa leo? Nani kuibuka mshindi, Baleke au Mayele? Mimi jina langu Abdalla Bakari, lakini nyuma ya kamera yako Joseph Mshanga. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka tamati, ambapo leo ni dabi ya Kariakoo, watani wa jadi wanakutana. Kwanza, jina lako nani?
Jina langu mimi naitwa Shimu Omari, mshabiki wa Simba kindakindaki. Game ya leo tunashinda
Kwa nini unajipa matumaini mnashinda?
kwa sababu wenzetu wa Yanga wanasema kwamba wanataka waje watangazie ubingwa kwetu, na sisi tunataka tuanze kwamba mbio zetu za ubingwa tunaanzia kwao.
Kipi kinakupa matumaini ya kushinda mechi hii ya leo?
Kikosi chetu kiko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri, kila kitu kiko vizuri. Kwa hakina, yani hatuna budi labda kusema tu kwamba labda sijui nini. Game ya leo tunashinda.
Utabiri wako sasa, matokeo yatakuweje?
Matokeo sisi Simba tunashinda 3-0.
3-0. Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wana hofu mpaka hivi sasa hawajatokeza kwenye vibanda umiza, hususan hasa katika Kidongo Arena?
Naambia mashabiki wa Simba popote walipo Tanzania na duniani kiujumla na Afrika kiujumla, wasio na wasiwasi. Simba kama Simba leo hii ndo tunaanza mwanzo wetu wa kusaka ubingwa wetu. Hawa Yanga hawa hawawezi kuja kuchukua ubingwa tena mikononi. Yani hawa trip hii ni zamu yetu. Tunaanza kuwafunga leo 3, alafu mechi inayofuata wenyewe itajulikanika.
Nikutakie kila laheri.
Asante.
Habari yako?
Ah, sawa vizi.
Leo ni dabi ya Kariakoo, watani wa jadi wanakutana. Napenda kutamu jina lako nani, lakini mshabiki wa timu gani?
Da, mimi naitwa Fakula Mazani Juma. Mimi ni Azam FC.
We ni Azam FC. Kweli?
Kweli.
Leo umekuja kutazama mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Unazungumziaje mchezo huu wa leo?
Da, leo mechi ngumu.
Ngumu kiaje?
Mechi ni ngumu yani kwa ujumla.
Utabiri wako ukoje?
Utabiri wangu nani anaoshinda? Ya, mimi naweza nikaona suluhu suluhu tu.
Suluhu. Kwa nini suluhu na wakati huku kuna Mayele huku kuna Baleke?
Kwa sababu dabi huwaga, dabi haitabiriki. Dabi haitabiriki.
Nikutakia kila la heri.
Asante.
Inaonekana wewe ni mshabiki wa Yanga.
Ndio, shabiki wa Yanga.
Jina lako nani?
Elia.
Unaizungumziaje mechi hii ya leo?
Tuko vizuri.
Mko vizuri wapi?
Tuna kikosi kipana, tuko vizuri, yani tunaweza kushinda leo bila shaka.
Kwa nini una imani na kikosi chako?
Kwa sababu ya wachezaji wetu tulionao,
Unahisi Mayele atafurukuta mbele ya Inonga au ya Onyango?
Tushacheza nao sana wale wakina Inonga. Na Mayele ameshawafunga mara nyingi, sina haja ya kurudia rudia.
Watani zenu wa jadi wanasema kwamba nyinyi mnamtegemea Mayele. Hebu waambie leo hii
Ni kweli tunamtegemea Mayele, lakini timu yetu imekuwa na wachezaji wengi, tuna midfielders wengi tofauti na Simba. Yaani kiufupi Mayele ni mamidfielder waliopo Yanga ndio wanasababisha Mayele aendelee kuperform vizuri. Kwa hiyo kusema tunamtegemea Mayele hawajakosea sana, ila isipokuwa tuna wachezaji wazuri, ndio maana Mayele anaonekana vile ana perform vizuri.
utabiri wako matokeo ya leo itakuweje?
Kama kawaida tunashinda.
Ngapi?
Siwezi kutabiri magoli kwa sababu mechi za Simba na Yanga waga ni dabi ngumu. Ila isipokuwa najua tunashinda leo kuanzia goli 2. Yaani tunaweza tukatoa kepu kwa nani, kama ungekuwa una beti ungenielewa. Kuanzia goli 2 yani uhakika leo. Goli.
Nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana.
Naam, bila shaka wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Yaani kindaki ndaki fulu.
Fulu.
Fulu fulu na kadi ninayo vizuri.
Leo na kadi unayo?
Kadi ninayo.
Kadi namba ngapi?
Kadi namba 078982. Yeah.
Aha, kwa hiyo wewe ni mwanachama halali wa Simba.
Yaani tena yani ile nini kidikitali ile.
Ile kindakindaki, ile kidijitali, kwa umeshajisajili.
Yaani niko sawa.
Leo mnakutana na watani zenu wa jadi Yanga.
Yeah.
Tupe matarajio yako. Una imani na kikosi chako cha leo?
Matarajio ninayo tena makubwa mno na kikosi changu cha Simba.
Kwa nini unajipa matumaini?
Yaani matumaini ni kwamba toka alivyokuja Robertinho, anavyozidi kwenda, anavyozidi kugain kwenye kikosi, matokeo yanaonekana.
Ndio. Yanaonekana. Leo una uhakika kwamba kikosi chako kinaweza kikashinda goli ngapi?
Yaani asilimia mia, asilimia mia. Goli mbili, hazipungui goli mbili.
Goli 2.
Haipungui goli mbili.
Vipi, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Baleke.
Ambaye sasa hivi ameonyesha uhai kwa kikosi chenu cha Simba.
Yeah.
Wewe unamzungumziaje kuelekea mechi hii ya leo?
Alafu ukiangalia Baleke sasa kaja muda mfupi kabla ya Mayele, lakini cheki alivyoonyesha mafanikio makubwa. Yeah.
Kwa leo mnaingia na matumaini.
Namwamini sana Baleke.
Sawa sawa.
Yeah.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi safi. Naona leo umeanza kusogea taratibu taratibu katika kibanda umiza eneo la Kidongo Arena. Wewe ni mshabiki wa Simba inavyoonekana.
Yes. Mimi ni mshabiki wa Simba.
Jina lako?
Naitwa Geoffrey.
Geoffrey.
Yeah.
Mbona uko kinyonge hivi, una wasiwasi na mechi ya leo?
Hapana, siko na wasiwasi, isipokuwa tu kweli mechi ni ngumu.
Mechi ni ngumu.
Mechi ya Simba na Yanga ni utabiri mgumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mwaka jana au msimu uliopita Yanga walikuwa vibaya, alafu Simba akawa vizuri, lakini matokeo yalikuwa tofauti.
Ndio. Yalikuwa tofauti. Kwa wewe
Kwa hiyo kwamba hii sio kwamba labda kwa sababu Simba yuko vibaya sana alafu Yanga yuko kwenye fomu ikaonyesha kwamba Simba anaweza akafungwa moja kwa moja, hapana.
ndio. Sasa
Au Yanga akafungwa moja kwa moja, hapana. Isipokuwa tu mechi ya Simba na Yanga ni ngumu sana.
ni ngumu. Kwa wewe hujatabiri kwamba upande upi utashinda, isipokuwa mechi ni ngumu.
Ya, mechi ni ngumu sana. Hiyo 50-50 sana.
Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wale ambao wanasema bora dakika 90.
Yes.
Aha.
Ziishe.
Basi nikutakie kila la heri na mchezo mwema.
Asante sana.
Leo ni mechi kati ya watani wa jadi Simba na Yanga wanakwenda kukutana kwa mara nyingine tena. Napenda kwanza kufahamu jina lako.
Mimi naitwa Colonel.
Mshabiki wa timu gani?
Mimi Simba Msimbazi.
Mbona kama vile umepoa?
Hamna, niko fresh kabisa kabisa.
Uko freshi. Unaionaje mechi ya leo?
Ah, ushindi muhimu sana.
Kwa nini ushindi muhimu?
Kwa sababu tuko vizuri. Tuna mchezaji ambaye tunategemea Baleke ile anatupia leo hat-trick kama alivyofanya King Kibaden Mputa. Leo Baleke anatupia tatu.
Kwa nini una imani na Baleke?
Simuona matokeo ya mechi zilizopita.
Unaamini anaweza akapita kwenye ukuta wa Yanga?
Kabisa kabisa. Sasa hata mwezi huu wa Machi amechukua nani kuwa mchezaji bora wa mwezi.
Sasa matokeo yako unatabirije?
Ndio. Mbili zinatosha kabisa.
2. Nikutakie kila la heri.
Asante.
Na mtazamaji wa J19, umetoka kusikiliza au kuwatazama mashabiki wa timu kubwa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, kila mmoja akiweza kuonyesha tambo zake kuelekea mechi hii ya leo. Si Simba si Yanga, wote wana matumaini na vikosi vyao kwamba kila mmoja kuweza kuibuka mbabe. Umetoka kuwasikiliza maoni yao, lakini sisi kama J19 hatuna la ziada. Tusubirie tu mechi inapoenda kwanza mnamo saa 11. Bora dakika 90 kumalizika. Hakika hii itakuwa ni mechi ya Kariakoo, mechi ya kihistoria. Simba atakubali Yanga kutangaza ubingwa mbele yake. Haya yote ni baada ya dakika 90. Waarabu wanakwambia kuru 90 dakika, Wareno wanasema bora 90 minutu. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka tamati.